Ndaro jamani, hivi kwa nini sisi wanaume tukitaka kukojoa, yaani tukimaliza lazima tufanye hivi? Kwa nini? Kwa sababu kila kinachofanyika ni marekebisho ya makosa. Inaonekana kuna mjinga huko aliwahi kubanwa na zipu ndo akatuambukiza wote tukimaliza.
My baby baila baila. Ah, ninakupenda.
Na hilo lisuruali kama yeye. Hebu tupe nani?
Nini?
Nini tena ile?
Mapanga.
Tupe mapanga tu.
My baby baila baila.
Ila ukiwa hujui ni mwepesi sana kusapotiwa. Ah, Kaungu. Bwana sikiliza. Kama unataka GB, kama unataka uwe na internet ambayo ina GB za kutosha, mcheki Chris Bando. Kama una line ya Halotel, mcheki Chris Bando. Chris Bando anakumiminia mi GB. Oya, Chris Bando kashindikana na kuwekea namba yake hapo, umcheki. Wanamuita Chris Bando. Alafu mapanga kama
Ala tuna tuneto na tuneto.
weka, mnataka internet mcheki Chris Bando. MB za kutosha kwa hela ndogo. Ni yeye. Ni yeye.
Na swali la kizushi hapa, eti ni kabila gani hapa mjini au sehemu yoyote ya mji hapa Tanzania wanaongoza kwa kuongea Kiruga? Yaani wao wakikutana tu ni Kiruga. Nitajie hapo chini. Ukiwa na line ya Halotel, mtafute huyu jamaa anaitwa Chris Bando Bei Kitonga. Anakupa GB za kutosha kwa bei ndogo, najiweka kama zamana, usisite. Jamaa sio tapeli, mtafute, ila piga namba hizi 06 15 75 43 03 au 0766 58 65 27. Anaitwa Chris Bando. Ya, unalipia huduma alafu anakuunga. Usijali, sio tapeli, sio tapeli. Elewa neno sio tapeli, najiweka kama zamana. Hamjanitajia jamani hapo ni kabila gani wanaongea Kiruga? Japo sio mbaya, ila wewe unajua ni kabila gani? Wasambaa, Wanyakyusa au watu wa nani wa Mbeya au watu wa Makonde au kabila gani? Niambie hapo chini kwenye comment tu wajue, wajijue. Oya, wanadumisha mila hao. Ni watu gani? Na kuelekeza jinsi ya kujua kama kuna mtu anafuatilia simu yako, taarifa zako anazijua bila wewe kutaka. Fanya hivi, bonyeza nyota reli 62 reli okay. Ukikuta kuna mtu anakufuatilia, utaniambia hapo chini, then nikuelekeze na yeye jinsi sasa ya kumnasa. Yani kama wewe umedukuliwa, na kuonyesha jinsi ya kumshenzi, unahudumiwa alafu hutaki kufuatiliwa. Tuliuelekezwa macho kwa macho, tunahuoni aibu tunaangaliana hivi. Wewe mwanaume toka hapo. Hakuna mwanamke anaweza kutrack na hicho kitumbo hicho. Sasa sikia, ukikuta taarifa iko hivyo, naomba faster sana uje DM. Kwanza hakikisha uwe umenifollow. Sikwambii kitu kama hujanifollow. Hii video kama unaiangalia kama hujanifollow tu, sikupi jibu lolote. Nawaonyesha na jinsi ya kujitoa au yeye kumnasa bila yeye kujua. Sio tabia nzuri hiyo wanaume. Mjinga wewe. Una nani wewe umemzaa wewe. Akisema kufuatilia wewe. Hebu angalia kama umefuatiliwa afu naambia hapo chini. Unampenda kuliko kunaamua kujua taarifa zake mwehu wewe. Haya, so utakuja sijui DM, sijui niwaitie buza nyumbani mje niwaelekezee chumbani. Shika, shika, shika. Jamani, redio hii ni original, inauzwa shilingi 600,000 mpaka 700,000. Haya, naitia kwenye, ina waterproof jamani, wazungu sio wajinga. Naitia kwenye maji na haitafanywa chochote. Walete. Kuwa makini, kuwa makini, angalia nakitia kwenye.
Wazungu wametestia maji ya Ulaya, mimi nije nitia kwenye maji ya Buza, nina akili mimi? Siwezi. Angekuwa maji ya Ulaya hapo sawa. Usijaribu kukitia kwenye maji ya Buza hapa Tanzania, shauri yako. Bwana, sikiliza, kuna mtu anaitwa Chris Bando. Chris Bando bwana, kama unataka bando la kutosha, kama unataka ma internet ya kumwaga, mcheki. Ukiwa tuna line ya Halotel unampata Chris Bando anakumiminia. Naweka namba yake hapo chini, mtafute. Ukiwa na line ya Halotel tu, oe hizo jibi zake so poa, mpigie, utapata mijibi ya kutosha na kitia kwenye maji ya Buza na umwa.
Allah! Allah! Allah!
Yesu!
Kwa heshima, kwa heshima.
Sauti, sauti, sauti.
Oe, kwa heshima mbona mwambie masanjaga tuletesi hapa.
Ongeza sauti.
Acheze vizuri.
Niimbe sasa nikamwambia yeye.
Sio kumwambia
Nikalia
pale pale. Jomba, mwenye mabuda mpata kichumvi anapigiwa.
Hapo kama unashuka.
70.
Imetimia bwana, unabisha nini shika? Hivi ingekuwa ni wewe mpenzi wangu unanipa hela matumizi, mimi ungejisikiaje?
We, kwani mimi ningeweza? Naumia mimi kutumia hela zangu. Nyie wanaume sijui mnawezaje?
Hebu naomba mara moja bwana.
Ningeweza bana.
Unaomba hela unge eh?
Ningeweza.
Ah, Ronaldo vipi? Leo umepokea? Nakupigiaga upokee hiyo. Vipi shwari? Unasema? Ah, hata mimi wewe mwenyewe mbona kipaji Ronaldo? Uko wapi? Kaza bwana, utatoboa. Si tuna show pale Simiyu tarehe 8. Ngoja niwatangazie tiketi zinakopatikana. Tutakuwa katika show kinanipenda Ronaldo. Unaangaliaga clip? Mimi naenda Simiyu bwana tarehe 8 tuna show pale katika ukumbi wa Makuti. Sawa, naweka zinje na haya, hamna noma, appreciate you. Kata. Muda utapiga saruti. Unaelewa kweli?